Box la VIP,
Ulimsikia
Yaani ujamaa.
kiongozi wa FIFA aligeuka nyuma na kuniambia, timu yako inacheza mpira mzuri kuliko timu zinazocheza hapa.
wao wanacheza bora kuliko wale walioshiriki. Unaungana na kauli hiyo?
Yani ameona.
Kwa hiyo wakati yeye anaambiwa kwamba kiongozi wa FIFA yaani wakati Infantino anamwambia kwamba timu yake inacheza vizuri kuliko wale wawili wanaocheza fainali, yeye alijisikiaje?
Unasikia kabisa ni kauli ambayo yeye ilimpa nguvu kama kiongozi.
Kwa hiyo
Yawezekana pia ikawa kweli kwa sababu suluhu dhidi ya klabu
sasa kwa nini wamemfukuza mwalimu? Kwa nini wamemfukuza mwalimu? Kwa sababu yule kiongozi wa FIFA Infantino wakati amekuja Tanzania kuja kuwaona Madunduka wakiwa wanacheza huo mchezo ambao wanaamini wamecheza vizuri kuliko wale Wydad Casablanca na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo mwalimu alikuwa Robertinho wakati wanacheza na National Ahli.
Wadakta,
Sasa kwa nini Robertinho ambaye alifanya timu Simba inacheza vizuri kuliko hata wale makocha ambao wamecheza ile fainali ya AFL, kwa nini Robertinho aondoke?
dabi na mambo mengi sasa. Imeshawafukuzisha makocha wengi, sio tu
Kwa hiyo dabi tu kwamba wao malengo yao ni dabi, kwa wanavyocheza miaka yote kwamba wanacheza ligi sio kwa ajili ya kuwa machampioni.
ni heshima. Ulisikia kauli ya Mangungu kipindi anaomba kula kwa wanachama wa Simba Sports kwenye uchaguzi wa mwaka jana kama sikosei, alisema kwamba kwenye uongozi wake yeye akipita lazima atamfunga Yanga, na ilikuwa ni sehemu ya mafanikio.
Yes.
Kwa hiyo dabi ni heshima, dabi ni mchezo wa kihistoria kama ambavyo ninyi imekuwa kwenu mpaka mkaweka mabango.
Hapa sasa ndio inanijia akilini kwamba Madunduka walichokuwa wanakitaka kwenye mkutano mkuu ndicho kilichosababisha kocha afukuzwe, kwa maana kwamba wao wanacheza ligi kwa ajili ya kumfunga Yanga Afrika, sio wanacheza ligi kwa ajili ya kuwa machampioni. Hawana hesabu hizo, hawana mahesabu ya kwamba timu yao ifanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu kama mwalimu Robertinho ameweza kuingiza Simba kwenye hatua ya makundi na anaelekea kwenda kuwapa nafasi ya kuingia nusu fainali au kucheza hata fainali ya CAF Champions League, lakini kwa sababu lengo kuu ilikuwa ni kila kocha anayekuja kwa timu yao ni kuifunga Yanga Afrika. Kwa hiyo Robertinho ameondoka kwa sababu kakandwa na Yanga. Hapo ndo naamini kwamba viongozi na washabiki na wanachama wa ile timu kweli, Rage aliposema kwamba wale watu ni, nimeelewa.
Umeelewa nini?
Yaani nimeelewa, nimemuelewa leo ndo nimemuelewa Ismaili Aden Rage vizuri kwamba kama Robertinho ameweza kupata kwenye alama za ligi kuu, kapoteza mchezo mmoja, kashinda michezo 6, ana alama zake 18 na bado ana kipolo. Robertinho huyo kaingiza Simba kwenye makundi, lakini kafukuzwa kwa sababu kala goli 5 kwenye dabi, kafungwa na Yanga. Inanijia akilini kwamba Madunduka malengo yao makuu kwenye ligi, kwenye mashindano ya kimataifa, wao ni kucheza dhidi ya Yanga na kushinda huo mchezo basi. Haya ndio mafanikio yao.
Pengine wameifanya tathmini kabla ya kufanya maamuzi ya kumfukuza kocha kwenye kile ambacho kilikuwa, licha ya kuwa wanapata matokeo, lakini walikuwa wanaruhusu pia kufungwa. Objectives zilikuwa nyingi, wakaona wao hawazihitaji hizo, pengine wanahitaji matokeo ya uhakika, si ya papato papato.
Kwangu mimi naamini kwamba kuruhusu goli wakati una uwezo wa kuwa bingwa sio tatizo. Malengo ya kucheza ligi ni kuwa champion. Haya ndio malengo makuu. Kama unaweza kushinda kwa magoli mengi na wewe ukaruhusu kwa magoli machache, muhimu ukaondoka na alama 3, wewe unakuwa ni champion. Lakini kama malengo ni tofauti na hayo, mimi naamini Madunduka na malengo tofauti. Hawana malengo ya kwamba wao kuwa machampion wa ligi. Kwa hiyo sisi malengo yetu ni kuwa mabingwa, na ndio maana unaona hayo malengo tunayafanikisha kila msimu. Kwa sasa ni mabingwa mara 29, tunaelekea kuwa mara 30. Hayo ndio malengo ya Yanga, lakini wale ubingwa unakuja kama extra, lakini lengo kuu ni kucheza na Yanga na kumfunga Yanga. Na hayatimii hayo malengo kwa sababu wanakuwa watengenezi timu bora ya kuwa champion mpaka kumfunga Yanga. Wanatengeneza timu ya kawaida, na ndio maana wakutana na Yanga wana uwezo wa kukandwa. Hata hizi 5 ambazo wamezipokea hivi karibuni watazipokea tena kwa aina ya timu yao, kwa aina ya uongozi wao, watazipokea tena, kwa sababu haiwezekani kiongozi anakuja anakwambia kwamba Mamelodi yule tuliyemuona sisi watu wa mpira Wydad Casablanca uko naye kwenye kundi moja, tulomuona sisi anacheza fainali. Halafu wewe unasema kwamba wale wanacheza vibaya, timu yako ndio inacheza vizuri. Yaani umeona mashabiki wako ukiwadanganya hivyo wanajaa kwenye mfumo.
Lakini si kuwadanganya, ni kauli ya kishujaa kuwatia nguvu, hususan katika nyakati ngumu ambazo nahisi wanapitia.
Kuna vitu vya kuwatia nguvu ndugu yangu, kuna vitu vya kuwatia nguvu.
Kama vipi?
Huwezi kumwambia mshabiki kwamba Mamelodi anacheza vibaya kwa vile anavyocheza. Mtu kacheza mpaka semi final ya Champions League ya Afrika, kacheza finali ya AFL, ndo bingwa wa AFL mashindano mapya, anacheza vibaya. Wewe dunduko unaishia mwaka robo ndo unacheza vizuri. Yaani unamdanganya mshabiki wa boli. Na ndio maana nakwambia yule kiongozi angekuwa ndo anaidanganya mashabiki wa Yanga Afrika, watu washamwamba makofi. So kwa mashabiki, mimi nakwambia mashabiki wa Yanga hawezi kumwambia shabiki wa Yanga, unaongea mbele yake, unaongea utopolo namna ile, anakuamba mabao yani wa. Ila kwa sababu mashabiki wa madunduka ndo vile alishasema Ismaili Adenlage kwamba hawa wenzetu ni mbumbumbu. Yani unamjua mbumbumbu? Yani mbumbumbu unapomweleza jambo ambalo anatakiwa akae afikiri, mbumbumbu hawezi kufikiri. Kwa hiyo yeye mbumbumbu kazi yake ni ukimwambia wewe una akili nyingi, wewe unajua kila kitu. Sasa wale mashabiki wa madunduka ni mbumbumbu. Hebu waza, imekuja tuzo ya mashabiki bora, wameambiwa wao ndo mashabiki bora, na wakaamka nayo hiyo, wakatiririka nayo kwa hiyo, kwa umbumbumbu walionao. Hebu imagine mashabiki bora kwenye mechi moja kwenye mashindano, wakati kule kuna mashabiki wameingia hiyo robo, wamecheza nusu, wameingia kiwanjani, wameshangilia timu yao, wameenda fainali, wameshangilia timu yao kwa ukubwa na viwanja vinajaa. Wewe mbumbumbu, kwa sababu umeingia kwenye mechi moja tu dhidi ya National Ahli, umepewa cha kujiliwaza na wewe unalipuka nacho kwamba wewe ni shabiki. Kwa ushabiki bora gani walionao wa kushikia na bakola?
Jambo lingine la kwanza Godi, nakukumbusha, ambalo wamelifanya katika siku ya jana ni uzinduzi wa WhatsApp channel.
Sasa wewe hao watu wazima, hao watu ukiwaangalia wazima tena ngoja, wewe endelea wakati unaniuliza.
Mbona sijamaliza wanikatisha?
Hebu endelea. Wamezindua nini?
Wamezindua WhatsApp channel. Ikiwa ni sehemu ya platform ya wanachama wao na mashabiki wa Simba Sports kupata taarifa kupitia WhatsApp.
Sasa nani ana?
Ninyi mnayo?
Ha? Yaani wewe unaongea vitu gani? Hebu msikilize huyu.
WhatsApp wenyewe waliifata Simba na kuiomba iwe ndio klabu ya kwanza kupatana nao na kuzindua WhatsApp channel kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na ndio maana tunasema hii ni habari kubwa kupitiliza.
Kwa hiyo WhatsApp ndo wapata madunduka wenyewe kwamba bwana watengeneze.
Waliwapigia simu. Waliwapigia simu. Sasa huoni kama ni jambo kubwa Godi?
I say, na kama mashabiki wa madunduka bado wapo kimya wanasikiliza hivi vitu vinavyoendelea, mimi nitaamini kweli hawa ni mbumbumbu. Yaani mimi ili neno la mbumbumbu ndo kipindi hiki ndo napita nalo, ndo naliangalia nalisikiliza, nasema kweli hawa mbumbumbu, kwa sababu Azam wanayo, sio ajabu. Yani Azam FC wanayo tena muda tu, Singida wanayo, Fountain Gate, si unanielewa? Na wala hawajaitisha press, sio jambo la kuitisha press. Hivi unaweza ukaitisha press kabisa kwa jambo kama lile?
Ni jambo kubwa kwa upande wa klabu yao, ndio maana wameitishia press.
Kwa sababu klabu yao hawana vitu vingine vya kufanya vya maana.
Halikuwepo, ndio maana wakaliitishia.
Hawana vitu vingine vya maana vya kuwatangazia wana. Yani wale saizi wale kuna mambo kama matano nikikugaia uwaonyeshe madunduka, afu mwenyewe dunduka akae umwambie hivi hiki unakionaje, alafu yeye akujibu.
Na walihitaji mashabiki wao wajue.
Si umenielewa? Jambo la kwanza, hebu tizama, wameletewa yule mshambuliaji kutoka Vipers kwenye mkutano mkuu wa wanachama Manzoki, wameletewa kwenye mkutano wao. Waza mara mbili mbili kwamba kama mshabiki wa mpira, mchezaji anatakiwa uletewe akiwa amesajiliwa au aje kwenye mkutano mkuu kuja kufanya kampeni. Pale madunduka ukumbini akashangilia pale, niligundua hawa ni mbumbumbu. Nikaja kugundua tena wameshakula chuma tano, washadanganywa, wamedanganywa we! Wamekula chuma tano. Saizi wanaenda kuambiwa kwamba wao ndo mashabiki bora, wanasaulishwa vitu na wao wamekaa wanakubali, wanapitiliza.
Wanaambiwa rais wa FIFA, hebu mwangalie rais wa FIFA alipokaa na yule jaribu tena alipokaa. Yaani huyo rais wa FIFA mpaka akigeuka, na pale kuna viongozi wa Wydad, pale kuna viongozi wa Mamelodi, wote wapo pale. Walikuwa wanasikilizaje hiyo sauti kwamba yeye anaambiwa, alafu wao timu zao zinabezwa? Shabiki wa Dunduka naye anakubali, anasema yeye kweli rais wa FIFA alisema. Alafu unaletewa jambo la WhatsApp. Alafu kweli madunduka wapo tu, wanaangalia tu, wanasikiliza tu. Engineer Hersi, tafadhali. Wanayanga tunajielewa. Tafadhali. Arafat Haji, wanayanga tunajielewa. Tuko vizuri kweli kweli. Tunajua kungamua mambo. Mimi naamini kwa uweledi wenu hamwezi kutuletea vitu vya ajabu kama hivi. Ila hivi vitu wembu waacheni madunduka waendelee na udunduka wao. Kwangu mimi nacheka.